Imetosha. Hiyo ndiyo kauli ya mbunge wa Funyula Daktari Oundo Mudenyo kuhusu matukio ya ukosefu wa usalama katika kaunti ndogo za Samia na Funyula katika kaunti ya Busia, hali ambayo imeendelea kuzua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi. Viongozi wa serikali na wa maeneo hayo sasa wanashirikiana kukabiliana changamoto hizi ili kudhibiti uhalifu na kuwalinda wakazi walio katika hatari, hasa katika maeneo yaliyoathirika zaidi.
Mbunge wa Funyula Daktari Mudenyo ameeleza kuwa visa vingi vya uhalifu vinafanywa na vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 17 wakijihusisha na makosa mazito ikiwemo mauaji. Wazazi walihimizwa kuwajibika kikamilifu katika malezi na mienendo wa watoto wao, huku makanisa yakisihiwa kuchukua nafasi yao ya kutoa mwongozo wa kimaadili kwa vijana.
Tunaomba wazazi pia wachukue majukumu, wahakikishe kuwa wamelea watoto wao vizuri, wamepeleka kanisa, wahakikisha kila wakati mzazi anajua mtoto wake yuko wapi. Tunaomba pia kanisa iingilie, ifanye ile kazi ambayo inafaa ifanye, ilete maadili mema kwa watoto wetu.
Mbunge huyo pia alilaani vikali tamaduni hatarishi za sherehe za kuaga marehemu umaarufu kama disco matanga, akisema kuwa uliisha tabia ya uharibifu wa mali, wizi na kuendeleza utovu wa nidhamu miongoni mwa vijana.
Mambo ya disco matanga tumetoa Samia kabisa kulingana kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haina faida kwetu, ni madhara tu ndio inaleta. Tudhibiti illegal smuggling na kuleta contraband goods na ile pombe mbaya na haramu ambayo inaharibu watoto wetu.
Akizungumza kuhusu hali hiyo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Samia Joyce Oguso alibainisha baadhi ya mikakati ya haraka ikiwa ni pamoja na kuitisha mikutano ya dharura inayojumuisha polisi, viongozi wa eneo hilo, wakazi, kuimarisha doria pamoja na kuwaalika wahalifu kwa mazungumzo. Lengo kuu ni kuunda mikakati ya pamoja kudhibiti uhalifu, kuelewa mienendo ya wahusika na kuchochea mabadiliko chanya ya kitabia katika jamii.
We'll do this work by patrols, by also calling meetings with the culprits, arresting others, and also bonding others to just make sure that we have sanity in this area. We've had allegations of gangs coming up, and we have discussed and agreed that we shall look into those small boys who want to come up with funny crimes. We shall arrest them from their homes. We shall bond the parents and
Mamlaka sasa zinatoa wito kwa viongozi wa maeneo na wakazi kushirikiana ili kurejesha amani na usalama katika kaunti hiyo, kwa kuamini kuwa kwa ushirikiano wa kweli, mustakabali bora kwa wakazi unaweza kujengwa.